Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Katibu mkuu wa zamani wa shirika la Umoja wa Mataifa Kofi Annan amefariki. Annan alifariki Jumamosi asubuhi akiwa na umri wa miaka 80. Annan anakumbukwa nchini Kenya kwa mikakati yake ya kuleta amani baada ya machafuko ya uchaguzi tata mwaka 2007 2008.
Picha hizi za upatanisho nchini Kenya kati ya mgombea urais Raila Odinga na rais wa wakati huo Mwai Kibaki ni kitambulisho tosha cha alama aliyoacha nchini Kenya Kofi Annan, mwanadiplomasia aliyeheshimika kimataifa.
Today we've reached an important stage in post, but the journey is far from over. In fact, it is only beginning. The real challenge now is for President Kibaki and Honorable Raila Odinga to work together to heal and reconcile this nation.
Na asubuhi ya Jumamosi, taarifa za tanzia ya Annan zilitanda mitandaoni, kwanza kupitia mtandao wa Twitter, taarifa ikiwa Annan amekata roho. Annan ambaye ni mzaliwa wa Ghana humu barani Afrika alikuwa katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuanzia mwaka 97 hadi 2006 kabla ya kupewa jukumu la kuleta amani Syria, lakini akajiondoa katika jukumu hilo. Annan aliyewahi kushinda tuzo la Nobel mwaka 2001 ni mzaliwa wa jiji la Kumasi, Ghana mwaka wa 38. Amemwacha mjane Nane Annan na watoto kadhaa. Mark Namaswa, KTN News.
Na aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa kiungo muhimu kwa ujio wa Kofi Annan kabla ya mwafaka wa amani wa mwaka 2008. Hii hapa sehemu ya hotuba ya Kikwete katika bunge la Kenya akikumbuka umuhimu wa Kofi Annan katika mazungumzo ambayo nusra yavunjike kati ya iliyokuwa serikali ya Mwai Kibaki na chama kikuu cha upinzani ODM kikiongozwa na Raila Odinga.
Nisema ndio maana mwaka baada ya matatizo yale bahati mbaya yaliyotokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 sikusubiri kuitwa, lakini niliomba kuja. Nikazungumza na rafiki yangu mmoja alikuwa karibu sana na Rais Kibaki, nikamwambia mwambie mimi naomba kuja kuona tu mmefikia wapi. Nimefika. Nilipofika Rais Kibaki akaniambia mambo mawili, kwamba nisiondoke, kwanza nimwambie Kofi Annan asiondoke, maana wakati alikuwa ameshavunja mazungumzo, na aliyeniletea ujumbe Moses Wetangula. Pili, na sasa yuko upinzani. Ndio mambo, ndio demokrasia ilivyo. Hata sisi kule tuliokuwa nao sasa kwa upande wa pili, ndio maisha ya siasa tu. La pili akasema, rais anakuomba usiondoke mpaka ili jambo limekwisha. Nikamwambia lakini mimi na nchi ya kuongoza hapa Kenya hapawezi kuwa na marais wawili, patakuwa hapatoshi.
Na tukiwa bado katika risala za rambirambi, Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi wametuma risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake Kofi Annan. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Moi amesema kwamba amehuzunishwa na kifo cha Annan na kutaja kuwa Afrika nzima imepata pigo kubwa sawa na dunia. Ameongeza kwamba alikuwa mfanyikazi mtiifu ambaye alipenda kuwa mpatanishi wa amani mizozo ilipoibuka. Aidha amesema mchango wa Annan katika ngazi ya diplomasia ni mkubwa sana.